Naitwa Mchungaji Michael Peter Lubuva. Nimeokoka tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1996 majira ya saa 12 jioni. Sana dakika ngapi siwezi kusema, maana nilikuwa naongozwa sala ya toba, lakini nakumbuka ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1996. Ilikuwa siku ambayo iwe mwisho wa maisha yangu kuwepo hapa duniani. Wakati anasubiriwa masaa ya kufa kwangu, maana ilikuwa imepangwa nife kwenye saa 1 kwenda saa 2 wakati giza limeingia. Na aliyepanga hiyo agenda alikuwa kwenye akili yangu, akanifanya niamue kwamba giza linapoingia ninywe sumu nife. Ninaposubiri giza liingie nikanywe sumu nife, nimeandaa na mahali ambapo nitafia. Ndipo kwenye saa 10:30 jioni anatokea mtu ananiambia habari za Yesu. Akanipeleka kanisani, nikakuta neno linahubiriwa Ufunuo 3:15. Nikaokoka. Ndio ile saa 10 ile ninayokuambia nikaokoka. Nikaona aliyetaka kujiua hata sio mimi tena, sijui hata kaenda wapi. Nikaona nimekuwa mwingine, nimekuwa kiumbe kipya kweli kweli, ndio naishi mpaka leo namtumikia Mungu. Yesu ni mzuri wapendwa. Yesu ni mzuri. Kwa hiyo nikionaga mtu anacheza cheza na wokovu, huwa anashindwa kuelewa yeye aliokokaje. Naweza kusahau vitu vingine vyote, lakini sio siku ya wokovu. Siku yangu ya kuzaliwa watoto wao wananikumbusha, lakini mimi hata sitilii maanani, maana kwanza nilijikuta tu nimezaliwa, baadaye nikaambiwa ulizaliwa siku hiyo. Kwani ulijua siku ulizaliwa? Si uliambiwa tu. Lakini siku niliyozaliwa mara ya pili nikiwa najielewa, hiyo siwezi kuisahau. Naikumbuka siku zote, na ni siku ya maana sana kwenye maisha yangu, kwa sababu nisingekuwepo, ningekuwa ni mtu aliyekufa sasa miaka mingapi? Ni 30 imepita, eh? Ni kama miaka 30 nilikuwa ni marehemu ambaye alishapita miaka 30 iliyopita. Hivi naishi ni kwa sababu ya Kristo. Tambulisho mrefu na bado sijamaliza. Yesu aliniokoa kwa muujiza wa ajabu hiyo tarehe 15 mwezi wa kwanza 1996, lakini mwaka 2000 nikaoa. Sasa nina mke na watoto watatu. Mimi naitwa Michael, mke wangu anaitwa Teddy, mtoto wangu wa kwanza, mtoto wetu wa kwanza anaitwa Mika, mtoto wa pili anaitwa Miriam, na mtoto wa tatu anaitwa Miki. Sasa utasema mbona ulijipendelea majina yako tu? Niliogopa, nilikuwa nasikia watu wanasema hivi, mnapoanza maisha ya ndoa mnapendana sana, lakini mkianza kupata watoto eti upendo wa mama unahamia kwa watoto. Si ndio nikajihami? Nikaweka majina kama ya kwangu ya kwangu ili upendo usihame. Lakini hata hivyo bado haujahama. Tunaishi maisha mazuri na ya amani kabisa kwenye familia yetu. Kwa hiyo ulikuwa ni woga huo tu, sio kujipendelea, ni woga tu ile kwamba niite majina hata ya watoto yanayofanana na mimi ili ule upendo uendelee. Sidhani kama imekuwa sababu, lakini tunaishi maisha ya amani kwa sababu Yesu ametuokoa. Hivyo basi pokeeni salamu kutoka kwa familia yangu na kwa kanisa wachache niliowaaga. Natumika Sarasara. Mnafahamu Sarasara? Maeneo ya Mbezi Beach upande wa juu hivi. Kanisa liko pale, namtumikia Mungu pale. Ni mara yangu ya pili kufika mahali hapa. Nilifika, haikuwa siku ya ibada, lakini nilikuja kuonana na mchungaji, aliniita tukaonana kiofisi. Lakini mara ya kwanza tulionana kule Machimbo, kwenye msiba kule Machimbo kule kwa Mzee Mrope. Ndio mara ya kwanza tulionana na mchungaji pamoja na baadhi ya watu walioniona hapa. Basi mchungaji akanikaribisha niwepo leo ili tushirikiane katika ibada ya asubuhi ya leo. Nimefurahishwa, nimependezwa, nimebarikiwa na mahali hapa, jinsi tupalivyo panapendeza. Nimebarikiwa na mchungaji wenu.
Mchungaji mwema, mkarimu. Ukweli hata mimi toka siku ile nilivyoonana naye, hata kabla hatujaongea, nilisikia kumpenda huyu baba. Mnaye baba mzuri kwa kweli. Mnaye baba mzuri sana sana sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake kunikaribisha ili tuweze kushirikiana pamoja kwenye ibada ya asubuhi ya leo. Mmekuwa na mwaka wa nini? Nimesikia mchungaji amesema wa kupanuliwa. Si tumekuwa na kauli mbiu ya mwaka huu, tumekuwa na mwaka wa kuongezewa mipaka. Ile Mika 7:11. Siku hiyo mpaka wako utasogezwa mbali. Ndio kauli mbiu tuliyotembea nayo mwaka huu 2025. Na ninyi mwaka wa nini? Sasa si yale yale tu. Nafikiri ndio maana Mungu amesababisha hili kwamba mwisho wa mwaka huu tukutane pamoja wale ambao Mungu alitupa ujumbe wa mwaka unaofanana. Kupanuliwa, kuongezewa mipaka ni kitu kile kile. Ni kitu kile kile. Kwa hiyo napaheshimu sana mahali hapa, na mheshimu mchungaji na waheshimu na ninyi nyote. Nimefika hapa asubuhi ya leo. Nimefika mapema, nimewahi kipindi cha Sunday school. Nimejifunza, nimesikiliza kwa utulivu na nilikuwa naandika. Mimi ni mwanafunzi mzuri sana. Yaani wakati wote nikiwa darasani nakuwa na diary, na peni, na kalamu, na Biblia, naandika. Nimeandika. Wakati mwalimu anafundisha nikasema, sasa mimi nimekuja kufanya nini? Bwana somo lenyewe ndio hili ameshafundisha. Lakini nikaona basi ngoja nisimame kwa kuhitimisha. Kwa hiyo mimi niko kufanya nini? Yale aliyofundisha mwalimu wa Sunday school ndio Mungu amenipa. Sasa basi ninapohitimisha nitasema vile ambavyo Roho Mtakatifu aliniongoza niseme, hata kama nitakuwa narudia, lakini ndivyo Mungu amekusudia leo tuanze vile asubuhi na tuhitimishe hivi tunavyokwenda kuhitimisha. Kwa hiyo nikuombe tu utulie, usikilize. Ninaamini liko jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako mchana wa leo. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba yetu Mungu mwema, sifa zote, shukrani na utukufu narudisha mbele ya kiti chako cha enzi kwa neema na kibali hiki ambacho umenipa kusimama mahali hapa mbele ya watakatifu wako. Liko neno, uko ujumbe umeweka ndani yangu. Naomba neema yako niuwasilishe kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Sasa andika somo hili. Andika somo hili. Kabla sijataja kichwa cha somo, kuna mtindo wa maisha ambao Mungu ametaka tujifunze leo. Ni mtindo fulani wa maisha ambao nilipookoka Yesu akanifundisha huo mtindo wa maisha. Na tangu nimeokoka na nikakubali kuishi huo mtindo wa maisha, nimekuwa nikimuona Mungu kwenye maisha yangu kwa namna ya ajabu na ya kushangaza sana sana. Na mtindo huo wa maisha ndio ambao sasa leo nimepewa tujifunze mahali hapa. Hiki kichwa cha somo tunachokwenda kujifunza kilichobeba huo mtindo wa maisha, sijawahi kufundisha mahali popote kwa kichwa hiki.
Nimewahi kuongelea kanisani kama kipengele fulani kwa kifupi ndani ya somo lililokuwa linaendelea. Lakini kwa kusimama nacho kama kichwa cha somo chenye ujumbe kwa mtiririko ambao Yesu amenipa, Roho Mtakatifu amenipa, ni mara ya kwanza nafundisha mahali hapa. Kwa hiyo ninajua ni maalum kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Ni maalum kwa ajili yako. Toka nimeanza kuhubiri injili miaka hiyo mingi sasa 20 na sijawahi kufundisha kichwa cha somo hiki. Sasa ndio uone kuna kitu Mungu amekusudia kwa ajili yako siku ya leo. Mtindo wa maisha huu tunaokwenda kujifunza unaitwa hivi: kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Huu ni mtindo wa maisha ambao binafsi ndiyo ninaouishi. Lakini kusimama madhabahuni nikasema kichwa kilichosoma lililobeba kichwa hiki, nawaambia ni hapa ndio nasimama kwa kichwa hiki. Nilifundisha kanisani, lakini kama kipengele ndani ya somo lililokuwa linaendelea. Najua leo liko jambo Mungu amekusudia kutenda katikati yetu. Ukiyakubali haya maisha ambayo ni maisha ya agano la kidhabihu na Mungu, kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Hata tungesema tu maisha ya agano la kidhabihu na Mungu ingeeleweka. Lakini nimeanza kwa kusema kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni sadaka. Dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo tunajifunza maisha ya agano la sadaka, maisha ya utoaji, maisha, mtindo wa maisha ya utoaji, maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Sasa mahali pengine ukianza kufundisha habari ya utoaji, watu wanatoka kabisa, habana habari na wewe. Lakini ukiingia kipengele cha baraka, tumebarikiwa, tuko juu tu, wala hatutakuwa chini, sisi ni vichwa wala si mikia, utasikia vigelegele yele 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 yele. Lakini ukiongea utoaji, watu wanakuboa kabisa. Ngoja niseme na wewe uliye tayari na kufundisha mtindo wa maisha. Ukianza kuishi kuanzia leo, historia ya maisha yako itabadilika kabisa. Hautabaki vile umekuwa, nakwambia kabisa. Maisha ya agano la kidhabihu na Mungu, maisha ya patano. Agano ni patano. Maisha ya patano la kidhabihu na Mungu, la sadaka na Mungu. Sasa muda ni mchache, nimeona kama somo ni refu hivi, lakini hebu tuende mbele kwa haraka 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 tuone vipengele vichache. Kuna agano la kidhabihu, andika hivi, kuna agano la kidhabihu kwa kuyatii maagizo ya Mungu. Kuna agano la kidhabihu kwa kuyatii maagizo ya Mungu. Agano la kidhabihu kwa kuyatii maagizo ya Mungu. Kuna agano ambalo mtu anaweka linalotembea kwenye utii, kwamba kile ameagizwa anaweka agano la kutii, kuwa mtii katika yote aliyoagizwa, kuwa mtii kwa 100%.
Na maisha hayo mimi ndiyo ninayo, sijisifu, ndiyo ninayoishi. Ningekuwa na muda nikupe shuhuda yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yangu kwa hii. Hey, ungesema naanza sasa hivi hayo maisha. Sasa hivi. Kwa hiyo kuna agano la kidhabihu kwa kutii maagizo ya Mungu. Kutii maagizo. Tunapoongelea utoaji, kuna maagizo ya utoaji wa sadaka za aina mbalimbali. Lakini kuna agizo la utoaji wa zaka ambayo imewekewa na kiwango cha kutoa. Malaki 3:10. Kuna mtu anaweza akawa ananisomea kwa haraka vizuri. Naomba nisaidie maiki kwa msomaji mmoja. Unisaidie kusoma ninapotaka tusome, utanisaidia kusoma. Anayeweza kusoma vizuri, mahali pa nukta aweke nukta, mahali pa koma aonyeshe koma, mahali pa mshangao aonyeshe kushangaa. Nani anaweza kusoma hivyo? Naomba mpe maiki anisaidie.
Malaki 3:10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya nini? Ya kutosha. Nasema nitamkemea yule alaye. Hii mistari, hili neno tunalifahamu, tunalifahamu? Lakini anasema lete zaka. Anayesema leteni ni nani? Sio Bwana tu. Anayesema lete ni nani? Sio Mungu tu. Mbona umeacha kule kwenye Bwana? Rudi kule kule kwenye Bwana. Leteni zaka kamili, asema Bwana wa majeshi. Na Bwana wa majeshi anasema lete. Anasemaje? Lete, lete ni amri, ni agizo. Lete, asema Bwana wa majeshi. Sasa wanashangaa wale watu wanaopingana wanapoambiwa lete zaka, tena anasema Bwana wa majeshi, halafu wanapingana. Wewe unampingia Bwana wa majeshi? Anasema lete, wewe unapingana naye. Polisi tu akipita hapo na bunduki mnachanganyikiwa. Lakini Bwana wa majeshi anasema lete, unaweka shingo ngumu. Ajabu kweli wewe. Bwana wa majeshi anasema lete, alafu utaki. Utaki. Mwanzo 28. Mwanzo 28 mstari wa 20. Tuone mtu aliyeweka agano katika agizo hilo. Ni agizo lakini akaweka agano katika hilo agizo. Mwanzo 28 mstari wa 20.
Tasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwapo pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo,
akinilinda,
na kunipa chakula nile,
akanipa chakula nile,
na nguo nivae,
na nguo nivae,
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Atakuwa Mungu wangu. Bwana si Mungu wako? Si Yesu amekuokoa eh? Atakuwa Mungu wako
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya nini? Ya 10. Anaweka nadhiri mwenyewe. Ametoka kwenye nchi ya baba yake anaenda Padan Aram kwa mjomba wake Labani, mnafahamu hiyo habari. Anapoenda ndo anamwambia Mungu, anamwambia Mungu, ukinipa chakula, ukinilinda, ukanipa chakula, ukanipa nguo nivae, unilinde, unipe chakula, unipe nguo nivae, hakika Mungu nitakutolea sehemu ya 10. Kuna mtu Mungu amemlinda hapa? Mungu amekulinda wiki nzima hii? Kuna mtu kala chakula wiki hii? Kuna mtu amevaa? Zaka iko wapi? Zaka iko wapi? Mmeshatoa? Mmetoa kweli wote? Umetoa zaka kamili kamili? Au Unatoa tu jina lako lionekane kule umetoa zaka. Umepata laki unaweka 2,000. Umetoa zaka kamili. Yakobo anasema hivi, Mungu ukinilinda, ukanipa chakula, ukanipa mavazi, hakika nitakutolea sehemu ya kumi. Hili ni agano. Anaweka agano kwamba kwenye maisha yake hatakosea, kwenye mapato yake yote atatoa sehemu ya kumi. Yote. Atatoa zaka. Atatoa zaka. Ninajua hapa kwenye kufundisha, lakini tutaenda tu leo hapa lazima tutokee. Yaani hapa lazima tutokee. Yaani si bwana tunapomoja leo tutafunga mpaka milango, tutamjua tufunge milango. Hapa lazima tutokee tu leo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya umaskini inayokukandamiza, inayokuzuia usitoe, leo lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Kabisa lazima ikuachie. Unajua kile kinachozuia usifanye kinataka kiendelee kukutesa, lakini kama Bwana aishivyo, hiyo ngome kwenye ufahamu, huo uzito kwenye moyo lazima vibomoke kwa jina la Yesu. Wote tukatembee kwenye baraka za Bwana kabisa. Anasema ukinibariki Mungu, nilinde, nipe chakula, nipe mavazi, hayo tu, ukinitendea hayo tu, kwenye mapato yangu yote na kutolea sehemu ya kumi. Anaweka agano. Anaweka agano. Anaweka agano. Wiki hii hivi kwa siku mnatumia shilingi ngapi hapa Dar es Salaam? Kwa siku tunatumia shilingi ngapi? Kwa siku mnatumia shilingi ngapi? Wewe sema tu vile unatumia shilingi ngapi? 3,000. Nani anasema 3,000? Bwana unaishi mitaa gani na mimi nije huko? Ambako 3,000 nitapata nyama, nitapata mchele. Wapi mtaa unaishi huu? Umeoa? Alitaka aseme 30 bwana, kakosea tu. Ameongea 3,000 tu kwa ile ya kusema 3 lakini 30, si ndio? Sasa kama 30 kwa siku, 10 kwa siku, 20 kwa siku, kwa wiki umetumia shilingi ngapi? Zaka umeleta shilingi ngapi? Hayo tunaongelea tu matumizi yale ya kawaida ya kila siku. Alafu wengi hapa mjini tunafanya zile kazi ambazo ukienda unapata hela, si ndio? Yaani ukitoka unarudi na hela. Ukitoka Dar es Salaam tunaishi na hela, mtu asikudanganye. Hapa Dar es Salaam tunaishi ni fedha. Maisha tunaendesha kwa nini? Kwa fedha. Sasa wewe ukisema kwamba wiki nzima hujapata hela ya zaka, labda wale wanaolipwa mwisho wa mwezi, lakini kwamba wiki nzima wewe hujapata hela ya zaka, unayefanya shughuli zako za kila siku, sio kweli. Kuna tatizo tu. Na tatizo ambalo tutaliona tunapoendelea. Lakini Yakobo akasema, Mungu, wewe ukinilinda, ukanipa chakula, ukanipa mavazi, nitakutolea sehemu ya kumi. Nitakutolea. Anaweka agano. Ngoja nikwambie mpendwa, Mungu akusaidie. Uamue kuanzia leo. Weka agano na Mungu. Nitatoa zaka kamili. Nitatoa zaka? Nitatoa zaka kamili. Kamili. Sio ya maigizo, kamili. Na kuhakikishia utamwona Mungu akikubariki kwa namna ajabu na ya kushangaza sana. Nikitoa shuhuda sasa. Niliwaambia niliokoka wakati nilikuwa nimepanga hiyo siku nife, si ndio? Maisha yalikuwa yamefikia mwisho. Na kilicho nikera, niko hapa Dar es Salaam, alafu kwa mara ya kwanza nimebaki na shilingi 500 mfukoni. Kwa mara ya kwanza, mwaka 96, nimebaki na 500 kwa mara ya kwanza. Nilikuwa mfanya biashara, nimefanya biashara za aina mbalimbali mpaka za madini. Nikajikuta hiyo siku nimefilisika na ndio sina Yesu, nimebaki na 500. Ndio nikaanza naokoka, nina shilingi ngapi? 500. Nilipookoka nikaangalia maisha ya watu wa Mungu. Alikuwa anaongea mwalimu wa Sunday school. Nikaangalia maisha ya watu wa Mungu, wengi ni wanyonge, ni wadhaifu, ni watu wanaoonewa. Nikasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, natafuta haya ndiyo maisha ya watu waliookoka. Nikagundua sio kweli.
Niliposoma Biblia, nimemaliza Biblia kwa mara ya kwanza yote. Ilinichukua muda mrefu, sio siku moja. Nilipoimaliza nikagundua sio kweli. Nikagundua kwamba watu wa Mungu changamoto yao ni kutokutii maagizo ya Mungu. Wakati hujaokoka ukienda kwa mganga ukiambiwa lete ng'ombe, lete mbuzi, lete nini, unapeleka. Lakini huku ulipookoka ndani ya Yesu, sadaka zenyewe ni chenchi chenchi. Zaka ndio hiyo, ni mapambano. Nikagundua haya sio maisha ya kuishi watu wa Mungu. Nikaanza kuishi maisha ya kidhabihu mbele za Mungu. Kila ninachopata natoa zaka kwa uaminifu. Nikaanza kutegemeza watumishi wa Mungu wakati mimi sio mchungaji wakati huo. Mungu aliponiita sasa niingie kwenye uchungaji, ilinichukua muda. Nikawa naangalia tena maisha ya wachungaji, nasema naendaje? Unajua hakuna mchungaji aliyeitwa akaingia kirahisi rahisi, niwaambie. Tulikuwa tunaogopa maisha haya ya uchungaji nitayawezaje? Mungu akaendelea kusema na mimi. Sasa wakati huo Mungu amenibariki, angalau maisha yanaonekana sasa. Kuna kiwango naenda. Nikanunua shamba Bunju. Wakati wa Rais Mkapa ile maeneo tulinunua mashamba, wakakata, wakakata, wakachukua mashamba, wakakata viwanja. Nikanunua kiwanja kilichopimwa chenye hati, tena eneo la makazi na biashara, na ndio lilikuwa shamba langu pale. Sasa mengine kuyasema ni magumu, lakini ngoja niseme. Wakati huo nimeoa mwaka 2000, nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa kutoka mwaka 2000 mpaka 2004 ndio tulipata mtoto wa kwanza. Kwa nini? Nilikuwa na akili za kijinga sana. Usizifuate hizo akili, lakini zilikuwa za kijinga za wakati ule. Nikasema hivi, nawezaje kuwa na watoto kwenye nyumba ya kupanga? Hizo usizifuate, sawa? Kwenye nyumba ya kupanga. Nikasema hata ndege anatengeneza kiota, anataga ndo anatotoa. Mimi kwenye nyumba ya kupanga. Sasa wakati tunajenga kule Bunju ili tuende kwenye, kumbuka haya ni mambo magumu nakwambia. Mpaka watoto naona hapana, mpaka tujenge. Wakati tunamalizia nyumba ndipo tuhamie. Tunapokaribia kumaliza ndipo tuhamie. Ndio nasikia wito wa huduma. Ndio Mungu ananiambia maisha ya agano la kidhabihu, toa kwanza sadaka hiyo. Hiyo nyumba toa nini? Sadaka. Hiyo ndio itoe sadaka. Hiyo hiyo iliyochelewesha mpaka kupata watoto, toa sadaka. Hey, nikasema ni mimi au ni sauti inatoka wapi? Nikatulia, nikaambiwa toa sadaka. Nikaenda kwa aliye zaidi yangu kiroho, nikamuuliza, akaniambia we koma, hiyo nyumba ya familia hiyo. Acha huo mchezo, utatesa familia yako, acha. Nikarudi kama moyo kidogo unaona sawa. Nilipotulia kwa maamuzi naacha, nakosa amani. Nilipoitoa ile nyumba sadaka, nikaachilia, nikatoa. Baada ya maamuzi yale, ile nyumba ikatolewa sadaka, tukanunua kiwanja kanisa, tukanunua vyombo vya injili, ndio naanza huduma hiyo. Hata shilingi sijatumia kwa matumizi mengine, nyumba yote, na sina nyumba yote. Na kufundisha maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Nilipotoa nikasikia amani, nikaanza huduma. Hey. Nikapanga tena sasa. Kwenye nyumba ya kupanga nimeanza huduma. Baada ya muda mchache mtu mmoja akaniambia twende tukatembea mahali fulani. Tukaenda kutembea. Kumbe tunaenda kutafuta kiwanja. Tafuta kiwanja, akalipa hela. Akanunua. Nikajenga vyumba viwili na sebule. Unaingia hapa hivi, huku chumba, huku chumba. Yaani ukiingia hivi, sebule hapa chumba chumba. Ile wanasemaga moja. Jamani nawaambia hivi sio kujisifu, na kuambia ili uelewe vile Mungu anafanya. Sawa eh? Tukaishi kwenye nyumba ya vyumba, unaingia hivi chumba chumba hapa sebule kwa muda. Mungu alivyokuja sasa kuachilia baraka. Nakwambia hivi, tulihamia kwenye hiyo nyumba 2015, siku Magufuli anaapishwa kwa rais, ndio tulihamia kwenye nyumba yenye sebule katikati, huku chumba huku chumba. Ninavyokuambia mpaka sasa pale nyumbani kuna vyumba 20. Vyumba 20. Mungu akanipa na usafiri kimuujiza, nikapewa na gari, sijaja nayo tu leo, nikapewa na gari kimuujiza. Vyumba 20. Mwaka huu tunapoanza mwaka, tukiwa kwenye maombi ya kujiunganisha na kauli mbiu ya mwaka, Ni mwaka wa kuongezewa mipaka. Tukiwa kwenye ile maombi ya siku 21, mtu mmoja ananitafuta, ananiambia mchungaji, nataka tukatembee mahali fulani shambani. Bwana, niko kwenye maombi, subiri nimalize. Nilipomaliza maombi tukaenda. Tukafika shambani, akatembea, akanikatia na akaniambia mchungaji, kuanzia leo eneo hili ni mali yako. Maisha ya kimuujiza. Maisha ya kimuujiza ni mengi, nikiyasema hapa muda utaenda. Lakini maisha ya agano la kidhabihu na Mungu yanasababisha baraka za Mungu ziende na wewe kwa namna ya ajabu na ya kushangaza kabisa, nakwambia. Ndio Yakobo anasema, Mungu ukinibariki, ukinilinda, ukanipa chakula na mavazi, nitakutolea sehemu ya 10. Kuna namba 2, kuna agano la kidhabihu la mtu binafsi na Mungu. Hizo shuhuda nimekatisha ni nyingi, tuache tuende mbele. Kuna agano la kidhabihu la mtu binafsi na Mungu. Kuna agano la kutii maagizo, lakini kuna agano la kidhabihu la mtu binafsi yeye na Mungu. Huyo mtu anaweka agano na Mungu la kidhabihu, agano la utoaji. Sasa nisikilize, hapa ndio pazuri kweli kweli. Kule kwenye zaka, toa zaka kamili. Sawa? Hapo tumemaliza. Sasa ngoja nikufundisha maisha mengine. Haya ni ya kipekee, ya kibinafsi. Ukitaka umuone Mungu kibinafsi kwenye maisha yako, weka agano la kidhabihu kibinafsi wewe na Mungu. Weka agano la kibinafsi kidhabihu wewe na nani? Na Mungu. Mungu aliponiambia kutoa kile ambacho niliona ndio maisha yangu na kwenda kuanza hapo, nianze kuwa na uzao. Nilipokubali nikatoa nyumba ya gharama, kiwanja cha hati imeandikwa makazi na biashara, nikatoa sadaka. Na kuambia hivi, kwenye utumishi wangu sijawahi kujuta. Sijawahi kulala na njaa hata siku moja. Siku moja watoto wangu wakaniambia, baba, tuliwahi kulala na njaa. Nikawaambia lini? Wakasema ile siku tunahamia kwenye nyumba yetu. Tulipohamia maeneo tuliohamia, tulichukua muda kuhama. Unajua mambo ya kuhama, inafika jioni tukakosa muda wa kupika. Lakini siku ile walikula maandazi na chai na mikate. Ndio wanasemaga baba, tulilalaga na njaa siku ile. Siku waliokunywa chai na mikate na maandazi, siku hiyo ndio walilala. Sasa kama mkate na maandazi na chai walilala na njaa, unajua wao wanakuleje siku nyingine? Si ndio nakwambia ingia kwenye maisha ya kidhabihu ya agano na Mungu ndio yaone maisha hayo. Maandazi na chai, wakasema ndio tulilala na njaa siku ile. Changamoto ilikuwa ni muda wa kupika, tulikuwa tunahamia huko. Agano la kidhabihu la mtu binafsi na Mungu. Hiyo isikilize kwa makini. Agano la kidhabihu la mtu binafsi na nani? Na Mungu. Ngoja nikufundishe mtindo huu wa maisha. Unapopata mapato yako, si nimekuambia miujiza hii, kiwanja kimuujiza, nyumba, tukaanza vyumba viwili na sebule. Sasa hivi kuna vyumba vingapi? 20. Unaona maisha kimuujiza hayo? Alafu tena kiwanja kingine, alafu usafiri na mambo mengine mengi Mungu anafanya. Simu yangu kubwa imeharibika wiki iliyopita. Hata mchungaji aliniambia, mchungaji unatumia WhatsApp nikuelekeze? Nilikuwa kama nimesahau eneo hili. Nikamwambia simu imeharibika. Sasa jana nimekaa na tafakari, alafu wiki iliyopita imeharibika, mwanzoni mwa wiki iliyopita. Katikati ya wiki nikataka nikanunue simu. Nikawa na 500,000. Kwa sababu hii simu ngoja niende dukani nikanunue simu na laki. Nikanunua hata hii ya 500,000. Lakini kule Kiruvia kuna kazi tumeanza tarehe kwanza mwezi wa kwanza, kuna kazi tunaenda kuanza. Tukawa na ujenzi. Nikanunue simu. Kule kuna ujenzi wa kanisa tarehe 1 tunaanza. Nikaenda Kiruvia kwenye ujenzi wa kanisa. Jana jioni mtu mmoja ananipigia simu. Sio mshirika wa kanisani. Aliwahi kuja siku moja nikamwombea. Anasema, mchungaji, hebu nisaidie kunifafanulia hiki. Kuna kitu Mungu ananiambia eti nikununulie simu. Hivi maana yake ni nini? Eti nimfafanulie maana yake ni nini? Anaambiwa ninunulie simu. Maana yake ni nini? Sasa kwani hapo huelewi maana yake ni nini? Sio mshirika, aliwahi kuja nikamwombea. Na nimeambiwa nikununulie. Nikamwambia tafsiri yake ni hiyo hiyo kama ulivyoambiwa. Wala hamna tafsiri nyingine, ni hiyo hiyo kama ilivyo. Akasema mchungaji, basi nakuomba usinunue simu. Amejuaje kwamba simu kubwa iliharibika wiki iliyopita?
Ni Mungu anafanya. Mnanielewa? Wewe jibana bana na hiyo laki yako unasema nikitoa 10,000 inaisha, inapungua, wewe bana bana. Alafu nikwambie hivi, hela isiyotolewa zaka ina mawenge. Hela isiyotolewa zaka inaletaga mawenge, nikwambie. Yaani ukapata hapo milioni, ukasema nikitoa zaka laki napunguza, ukabaki na ile milioni. Na kuambia kama ulikuwa Kariakoo mpaka uje ufike Kigogo. Hey. Hela isiyo na zaka inataka mawenge fulani. Ukiona dela unalo, wigi unalo, yebo yebo unalo, kachori zinauzwa unazo, mishikaki ya barabarani ndiyo unayo, midoli umebeba. Unafika nyumbani unamwaga hii. Hiki nini? Dela hii. Dela lenyewe linawatesa, ukivaa unavaa huku umelibeba. Yaani nguo unaivaa tena unafanya nini? Unaibeba. Sasa mna kazi. Umeivaa alafu umenunua dela, ukilivaa linakuwa mzigo. Midoli sebuleni, mayebo yebo, unaangalia hela imeishaje, chenyewe ndio kitu gani kilichoko hapa, unachanganyikiwa tu. Unapanga midoli yako sebuleni, unalala usiku unaota ile midoli inakukaba. Hiyo midoli imetoa meno inakukaba. Laana. Hela isiyotolewa zako ujue inayeyuka. Hivi hamjawahi kuona? Nikwambia hivi, mwenye milioni 10 isiyotolewa zaka na mtu akawa na milioni 3 iliyotolewa zaka, wa milioni 3 atafanya vitu vitaonekana. Iliyotolewa zaka inafanya vitu vinaonekana. Mimi nakwambia vinaonekana. Hela isiyotolewa zaka inakuvuruga tu. Hata utulii. Unafika tu nyumbani, yani unajua kuna watu wakipata hela wanachachawa kabisa. Na nikwambia ni laana ile. Sasa anasema unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Basi hivi nimenunua. Hili dela shilingi ngapi? Na hizi yebo yebo? Lile wigi kwanza liko wapi? Na hii midoli unatafutiza, unapiga mahesabu, unaona kichwa kinauma, unasema ah, basi bwana ndio matumizi yenyewe. Lakini moyo unauma. Hakuna hata cha maana ulichonunua. Laana. Laana. Nimerudi kule kwenye zaka. Nimerudija kwenye zaka. Inaonekana hapo pana shida. Toa zaka kamili wewe. Kunja uso, kasirika, chukia na kueleza ukweli. Zaka kamili inaleta baraka kwenye maisha ya muamini. Kabisa nakwambia. Maisha ya agano la kidhabihu na Mungu, mtu binafsi. Mtu binafsi inakuwa hivi. Unaweka agano. Tunajenga kanisa. Katika ujenzi huo kazi fulani nitafanya mimi. Naweka agano. Napopata hela kiasi fulani, nimetoa zaka, nimetoa sadaka, tumetoa sadaka ya ujenzi tunayotoa hapa wote pamoja, lakini ndani unasema nitafanya kitu fulani. Unakiweka, unaweka agano lako, nitafanya kitu fulani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Binafsi unafanya. Hiyo sio ya matangazo. Acha ile tunatangaza madhabahuni, mchungaji katangaza, katibu katangaza. Hiyo ni mtu wewe na Mungu kwamba nitafanya jambo hili. Kuna agano la kidhabihu unasema hivi, ina akaunti benki. Hela zikifika kiasi fulani, kiasi fulani natoa kwa ajili ya Bwana. Hamtaki, lakini watapatikana hata wawili watakaosikia. Hela fulani natoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Najua somo la utoaji ni kazi. Natoa kwa ajili ya Bwana. Hilo ni agano lako wewe na nani? Na Mungu. Nafanya hivyo. Biashara yangu ikifikia kiwango fulani, kiasi fulani natoa kwa ajili ya Mungu. Maisha binafsi na nani? Na Mungu. Biashara hii imeanza, ninapoanza nyingine natoa kwanza sadaka hii kwa Mungu kwanza kabla sijaanza. Naenda kwenye masomo, naenda kwenye nini, unakuwa na sadaka unayotoa binafsi na Mungu. Na ngoja nikwambie kitu. Katika maisha yako, siku moja fanya hivi. Toa sadaka ambayo hujawahi kutoa. Ambayo hujawahi? Toa sadaka ambayo hujawahi kutoa. Ile kabisa. Ile hapa tumetoa chenchi chenchi tu. Ile kabisa ile. Ile ambayo hata kuja nayo kwenye mkoba ni kazi.
Au nyingine hata haitembei. Shamba, nyumba, viwanja, vingine vinatembea, magari. Unatoa hela, unatoa sadaka, unasema sadaka hii ni sadaka yangu ya agano la kidhabihu na Mungu. Yesu umeniokoa, nimeanza maisha mapya ya kiagano, natoa sadaka ya agano mimi na wewe. Fanya hivyo uone. Utabarikiwa wewe na uzao wako, utashangaa. Hebu tuone hiyo nyakati. Kwa hiyo kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kutegemeza madhabahu, kutegemeza wachungaji, unatoa sadaka ya kiagano. Mungu ukinisaidia nimefanya hiki na hiki, natoa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mimi nina washirika wawili kanisani. Wako wawili. Sio kanisa, yani katika washirika waliopo kuna washirika wawili. Hao kila tunapokutana kwenye ibada lazima watoe 10,000 10,000 kwa mchungaji. Yaani tukimaliza si mchungaji, hela ya soda, hela ya soda. Elfu ndogo. Kila tunapokutana kwenye ibada lazima watoe 10,000 10,000. Sasa tuseme ukweli. Hivi hiyo mshirika hata ikitokea hayupo kanisani utajua kwamba leo hajaja mpaka uulizie? Tuwe wa kweli. Mpaka uulizie fulani hivi alikuwepo leo. Ni mpaka uulizie kweli? Unajua tu. Sasa saini yake ni ile 10,000, utajua tu leo hajaja leo. Na siendi kanisani kuingojelezea. Lakini yeye ameweka agano hilo, yeye kaweka na mwingine kaweka agano hilo. Lazima atoe 10,000 ya nauli. Mchungaji nauli au hela ya soda 10,000. Sasa wakiwapo washirika 10 kama kuwapata sasa. Toa gumu. Toa 1,000 anageuka mara mbili mbili hivi ndio nimemwachia kweli. Unamtegemeza mchungaji. Huu ni mwezi wa 12, sijajua utaratibu wenu. Sikukuu ziko mbele, kuna Krismasi na mwaka mpya, si ndio? Huo mnafanyaje kwa mchungaji? Sasa nisiongee kwa ujumla. Mna utaratibu wenu. Huwa unafanyeje kwa mchungaji? Krismasi hiyo inakuja. Unafanyaje kwa mchungaji? Kwako unanunua kuku wanne, weka kwenye friji, nyama sijui kilo ngapi, chele. Kwa mchungaji hata kilo moja hamna. Ngoja nikwambie, mzazi wa kiroho anashughulika kutengeneza umilele wa maisha yako. Mzazi wa kimwili alikulea katika mwili hivyo, lakini mzazi wa kiroho anatengeneza hatima njema ya umilele wa maisha yako. Kwa hiyo ni wa muhimu sana. Unapomkumbuka yule wa kimwili, kumbuka na mzazi wako wa kiroho. Hivi mnaelewa? Kumbuka. Kwa hiyo kama sikukuu inakaribia hii, mtu mwenye agano la kutegemeza madhabahu kuna kitu anajiandaa kufanya kabisa, binafsi. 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 Sasa mimi nikiwa mshirika nimeishi hayo maisha kwa mchungaji wangu. Wakati fulani unaenda wakati hawapo, unakuta tu wafanyakazi, unaambia haya, pokeeni mizigo, lakini msiseme ni nani. Unaondoka, unafanya kwa ajili ya Bwana. Unapeleka. Na ile ni nzuri sana, ya kufanya kwa siri ni nzuri sana. Unajua kwa nini ni nzuri? Ukifanya kwa siri ni nzuri kwa sababu inaleta baraka moja kwa moja kwa Mungu. Lakini pia hata yule anayekuongoza, yani asipojua pia ni nzuri zaidi, anaomba huyu aliyefanya hivi. Unajua inakuwa ni jambo la baraka sana. Unaenda unapeleka mchele, unga, nyama, unapeleka, pokeeni, wekeni ndani, unaondoka. Bahasha ya hela unapeleka. Milioni mpaka mmeguna. Milioni kwani nyingi sana. Anzeni hizo hatua kwa hatua mlio nayo ili muende viwango vingine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni mtu binafsi anaweka agano. Hebu tuone Nyakati wa Kwanza 29. Nyakati wa Kwanza 29. Muda unakimbia nao. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Hebu nisomee, nitakuwa nafafanua wakati unasoma ili tuende mbele zaidi.
Hili ni agano la mtu binafsi na Mungu. Agano la kidhabihu la mtu binafsi na Mungu. Nyakati 29 anzia mstari wa kwanza tuende mpaka wa 12, au tukiishia njiani basi tutaishia hapo. Nyakati ya kwanza 29 mstari wa kwanza hadi wa 12. Hebu soma hiyo.
Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza hata 12. Neno la Mungu linasema, kisha mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu.
Dhahabu kwa vitu vya dhahabu.
Dhahabu kwa vitu vya dhahabu.
Na fedha kwa vitu vya fedha.
Fedha kwa vitu vya fedha.
Na shaba kwa vitu vya shaba.
Shaba kwa vitu vya shaba. Ameiwekea akiba nyumba ya Mungu. Ujenzi wa nyumba ya Mungu. Ameweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Na chuma kwa vitu vya chuma.
Chuma kwa vitu vya chuma.
Na miti kwa vitu vya miti.
Miti kwa vitu vya miti. Yaani karibu kila eneo ameiwekea akiba nyumba ya Bwana. Panapohitaji fedha, panapohitaji chuma, panapohitaji dhahabu, panapohitaji shaba, panapohitaji miti, kila eneo amegusa.
Vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali na mawe ya thamani ya kila namna na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu.
Nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu.
Nami ninayo hazina yangu mwenyewe.
Ninayo hazina yangu mwenyewe. Hazina yangu mwenyewe. Agano lake binafsi na Mungu, zaidi ya yale waliofanya kwa pamoja, nayo amefanya. Dhahabu kwa vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, miti kwa vitu vya miti, chuma kwa vitu vya chuma. Ile wanayofanya kwa pamoja amefanya, lakini anasema ameiwekea shauku nyumba ya Mungu wake. Hebu endelea.
Nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha.
Ana hazina yake tena mwenyewe binafsi, agano lake binafsi na Mungu.
Naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Anasema naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu.
Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu.
Zaidi ya akiba niliyoweka, ninayo hazina yangu mwenyewe natoa. Zaidi ya yale tuliyotangaziana tukapatana, lakini mimi ninayo akiba yangu mwenyewe natoa. Mimi nina agano na Mungu kwa kazi ya Mungu, natoa mimi. Zaidi ya vile tunakusanya, tunamizana michango, tunaahidi, lakini mimi na Mungu ninayo hazina yangu kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Huyu ni binafsi yeye na Mungu. Tukiwa na watu wa namna hiyo kanisani, hata matangazo yanapungua. Kuna vitu kabla hatujatangaza tutakuta vimeshafanyika. Kwa hiyo anasema yeye ameiwekea akiba nyumba ya Mungu wake. Hebu endelea.
Yaani talanta 3,000 za dhahabu.
Soma kwa kasi kidogo.
Za dhahabu ya Ofiri na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu na ya fedha kwa vitu vya fedha na kwa kazi za kila namna zilizofanywa kwa mikono ya mafundi. Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakifu leo kwa Bwana?
Ni nani basi mwingine aliye tayari kujitoa ajiweke wakfu kwa Bwana leo? Yaani nani yuko tayari kujiweka wakfu kwa ajili ya kutumiwa na Mungu? Ngoja nikwambie, maisha ya agano la kidhabihu na Mungu ni kujiweka wakfu kuwa tayari kutumiwa na Mungu. Sikiliza nikwambie, tunaweza kuwa na jambo kanisani tunataka kufanya. Tunahitaji michango. Tunahitaji milioni 50, milioni 200, milioni 300, milioni 500, milioni 20, milioni 5, 10. Sikiliza nikwambie mpendwa, unaposikia linatangazwa acha manunguniko. Badala yake mwambie Mungu, mimi niko tayari unitumie kwa hilo. Si agano lako na Mungu? Zinatakiwa milioni 100, Mungu nitumie mimi. Unaweka agano na nani? Akutumie wewe. Si kazi yake. Atakupa. Atakutumia. Na Mungu alivyo mwema, panapotakiwa milioni 50 na wewe umemwambia Mungu nitumie mimi kwa ajili ya milioni 50, hakupi milioni 50. Anakupa zaidi. Unatoa 50 na maisha yako mengine yanaendelea zaidi. Kwa hiyo huyu akasema mimi niko tayari, Anasema nani basi aliye tayari ajiweke wakfu kwa Bwana, ajikabidhi kwa Mungu ili Mungu amtumie mtu huyo. Hebu leo uwe wewe kwa jina la Yesu. Jiweke wakfu kwa Bwana, Mungu akutumie, baraka za Mungu ziende na wewe. Anapoendelea kusema pale ule mstari wa 6 anasema akawaambia watu wengine nao wakawa tayari wakatoa. Yeye alipotoa 3,000 wao wakatoa 10,000, alipotoa 7,000 walipotoa 3,000 wengine wakatoa 5,000, alipotoa 7,000 wengine wakatoa 10,000, wakawa tayari kutoa. Watu wakamtolea Mungu. Daudi akasema, Mungu mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tumekutolea hivi? Daudi mstari wa 11 na wa 12 ndo anaanza kumwadhimisha Bwana. Anasema Mungu mimi ni nani na watu hawa ni nani tumekutolea kwa hiari namna hii? Ndo akamwambia basi Mungu jina lako litukuzwe. Akamwambia e Bwana, uweza ni wako na nguvu na utukufu na enzi, vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako, utajiri na heshima unatoka kwako, tena mikononi mwako mna uweza na nguvu, tena mikononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Huo ni mstari wa 11 na wa 12. Hebu soma mstari wa 11 na 12 nikwambie kitu hapa. Unapojiweka wakfu kwa Bwana nini Mungu anafanya? Mstari wa 11 na wa 12. Daudi anamwadhimisha Bwana, anasema e Bwana. Soma mstari wa 11 na 12. Hebu soma hiyo.
Mstari wa 11 na 12 anasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Na uweza na utukufu na kushinda na enzi, Mbinguni na duniani vitu vyote ni vyako.
Ufalme ni wako.
Ufalme ni wako.
E Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe.
Utajiri na heshima unatoka kwako.
Nawe watawala juu ya vyote.
Nawe Mungu unatawala juu ya yote. Tumekutolea kwa moyo wa hiari. E Mungu, ukuu wako na uweza na nguvu na utukufu na enzi, vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako. Utajiri na heshima unatoka kwako. Halafu malizia.
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
Mikononi mwako mna uweza na nguvu.
Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Mungu tunayemwabudu mpendwa, utajiri na heshima unatoka kwake. Alafu mikononi mwake mna uweza na nguvu. Tena mikononi mwake mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Ndio maana Daudi anasema nani ajiweke wakfu kwa Bwana ili Mungu amwezeshe huyo. Kwake kwa Mungu kuna utajiri na heshima, lakini mikononi mwake mna uweza na nguvu kuwawezesha wote. Kuna mtu anataka Mungu amwezeshe hapo? Unataka Mungu akuwezeshe? Unataka Mungu akuwezeshe? Uko tayari kujiweka wakfu kwa Bwana Mungu akuwezeshe? Sasa ngoja nitoe mfano huu. Mimi niwe, tunatoa mfano. Mimi niwe Mungu, si ndio? Kwa Mungu kuna utajiri. Kuna nini? Kuna utajiri. Na mimi ni Mungu, huyu mwana wa Mungu, si ndio? Yuko na Mungu, si ndio? Akiwa na Mungu hivi, huku kwa Mungu kuna nini? Chungulia tu, kuna? Usije kwambia chukua. Sasa hizi ni chenji chenji nilizoweka hapa ambazo hazifai hata kutoa sadaka. Hizi ni chenji hazifai hata kutoa sadaka. Lakini natoa tu mfano kwamba kwa Mungu kuna nini? Si umeona? Sasa una wasiwasi tena? Hata njaa ikiuma una wasiwasi. Jamaa anadundika huyo. Kwa hiyo unajisikia vizuri. Kwa nini? Mungu wako, baba yako, utajiri na heshima viko na umeviona, si ndio? Sasa una shida gani? Mimi huyu si baba yako. Umeona kuna nini humu?
Kuna hela huko.
Ehe. Sasa ngoja nikwambie. Wapendwa, Mungu ana kila kitu. We shikamana naye tu. We mpende, we mtii. We ingia kwenye agano tu la kidhabihu mpendwa. Ni yeye atakuwezesha. Sasa wakati unaona hivi, kwa mfano sasa. Ngoja. Ukiwa na mimi hivi una shida tena? Hata njaa ikiuma sisi tutaingia tu mahali tule. Kwa sababu sasa unapoziona kwa Mungu, anasema utajiri na heshima viko kwa nani? Alafu anasema hivi, mikononi mwake mnaweza na nguvu. Mnaweza tena mikononi mwake mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Na akuwezeshe kwa jina la Yesu. Ulioshindwa Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Anasema mikononi mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sasa mkononi maana yake anaongelea kuna utendaji wake. Sawa eh? Wewe ulikuwa unataka uchukue? Usiwe sasa hivi kama unasubiri kupewa. Nikikwambia sasa tunaagana, alafu kaona naingiza mfukoni, unawaza nini? Unapokea. Sasa hakikisha kwa Mungu kuna utajiri na heshima, alafu na mkononi mwake mna uweza na nguvu. Tena mikononi mwake mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mikononi mwake kwenye utendaji anatukuza na kuwezesha. Umewezeshwa? Kaka, umewezeshwa. Wapendwa, Mungu tunayemwabudu ana kila kitu. Mikononi mwake mna uweza na nguvu, tena mikononi mwake mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Acha kukaa kinyonge kinyonge. Tunaye Mungu ambaye utajiri na heshima unatoka kwake. Mikononi mwake mna uweza na nguvu, tena mikononi mwake mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Nimemwona akiniinua, nimemwona akiniwezesha, nimemwona akinipeleka viwango vingine. Na wewe akuwezeshe kwa jina la Yesu. Ingia kwenye agano la kidhabihu, yuko Mungu anayewezesha. Faida za kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Moja, maisha yako yanaambatana na baraka za Mungu. Faida ni maisha yangu kuambatana na baraka za Mungu. Wewe andika tu hivi. Na hili somo sijawahi kulifundisha kwa namna hii. Kwa hiyo ukipata Kiswahili kizuri utaandika vizuri. Unapofafanua utaelewa. Maisha yako yanaambatana na baraka za Mungu. Hiyo ni faida. Maisha yako yanaambatana na baraka za Mungu kabisa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Maisha yanaambatana na baraka za Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Hebu soma hiyo. Kwenye mwaka huu wako Mwaka wa nini?
Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kwenye mwaka wa kupanuliwa na Bwana, kabla mwaka haujaisha uanze na baraka hizi kwa jina la Yesu.
Amina.
Kabisa zianze na wewe kwa jina la Yesu. Baraka za Bwana ziende na wewe kwa jina la Yesu. 28 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako. Mwaka wa kupanuliwa kabla haujaisha, uione baraka ya Mungu ikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Baraka ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Anasema ataiamuru ije. Ataiambia baraka nenda. Anaiamuru ni Bwana wa majeshi. Na utajiri na heshima huko kwake. Mikononi mwake mna uwezo na nguvu. Anaamuru baraka ije kwako. Nitoe mfano sio na hapa. Unajua kitu kilichoamuriwa kuja? Imeamuriwa. Ni amuru iende wapi? Upande huu huku au kule? Kule. Ataamuru baraka. Yaani baraka inaambiwa nenda. Inaambiwa, yaani maisha yako utakayokuwa unaishi ukiwa na maisha ya agano la kidhabihu na Mungu, unatembea kwenye wingu ambalo baraka ziko juu yako zimeamriwa kuja. Yaani ndio maana nasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa ingiapo na utokapo. Kuna baraka zimeamriwa. Mimi unavyoniona hapa, kuna baraka zimeamriwa kuja, zinakuja, zinakuja, zinakuja. Si mfano mdogo tu wa simu. Mchungaji, nifafanulie, nimeambiwa nikununulie simu, maana yake ni nini? Si ndio baraka zimeamriwa zinakuja? Si ndio baraka zinakuja hizo? Mpendwa, unatembea kwenye wingu la baraka zilizoamriwa. Ukiishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu, maisha yako unatembea kwenye wingu la baraka zilizoamriwa kuja. Kuja. Ndio maana hutaaibika. Ukiingia kwenye maisha haya, nakwambia hutaaibika. Wewe toa zaka kamili uone. Wewe anza uone. Ingia maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Anasema nitaiamuru baraka ije wapi? Anaiamuru ije, yani hivi inaamuriwa inakuja. Usikimbilie. Utajikuta umeangukia kwa mwanani kule, uje na mafuta na chumvi na sabuni. Usikimbilie. Yenyewe inaamuriwa kuja. Haijakufikia wewe. Yupo iliyemfikia. Ni nani iliyemfikia?
Kuna mtu iliyomfikia? Nani? Ni wewe. Basi ndio ilikuwa haki yako. Imefika kwa mwingine. Mtagawana sasa. Ndio baraka imeamuriwa ikujia namna hiyo. Imeamuriwa. Nitaiamuru baraka ije juu yako. Alafu hiyo baraka iliyoamuriwa, hiyo baraka iliyoamuriwa, ngoja nikatishe, muda umekwenda. Hiyo baraka iliyoamuriwa imeamuriwa namna hii. Waebrania 6:13. Waebrania 6:13. Hiyo baraka imethibitishwa, lazima ikupate. Lazima ikupate. Wala usikimbilie. Itakupata. Itakupata maana imeamuriwa. Wewe ishi yale maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Imeamuriwaje? Hebu tuende Waebrania mlango wa 6:13 hadi 17. Tusome mistari hiyo, tuende kifungu cha mwisho tuombe.
Tasoma kitabu cha Waebrania
sura ya 6 mstari wa 13.
13 hata 17, neno la Mungu inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi.
Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa.
Wa kumwapa.
Aliapa kwa nafsi yake.
Aliapa nini? Hebu soma kwanza mpaka mstari wa 17.
Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao. Na kwa ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo, kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, aliitia kiapo katikati.
Akatia kiapo katikati yake. Hebu tuende mstari wa 13, anza pale. Nifafanue kwa kifupi. Mstari wa 13,
Mstari wa 15.
13.
13 anasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi.
Mungu alipompa Ibrahimu ahadi,
kwa sababu alikuwa hana mkuu,
kwa sababu alikuwa hana mkuu zaidi yake wa kumwapa. Yaani wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, anapompa ahadi, anapompa Ibrahimu ahadi ya baraka, Mungu akaona wanadamu ili waaminiane wanaapiana. Nisikilize kwa makini. Hasa zamani, ili watu waaminiane wanafanya nini? Wanaapiana. Kwa hiyo akaona ili Ibrahimu aamini ninachomwambia, ili apokee ninachomwambia, ili aamini, akafanya hivi Mungu. Wakati anampa Ibrahimu ahadi, akafanya hivi. Akasemaje? Hebu anza tena mstari wa 13.
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa.
Kwa sababu hana mkubwa kuliko yeye wa kumwapa,
aliapa kwa nafsi yake.
Akaapa kwa nafsi yake. Akaapa nini? Nini Mungu anaapa? Akaapa nini?
Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki.
Hakika kukubariki nitakubariki.
Na kuongeza nitakuongeza.
Na kukuongeza nitakuongeza. Akaapa Mungu kwa nafsi yake. Kwa sababu alikuwa hana mkuu zaidi yake wa kumwapa. Akaapa kwa nafsi yake akasema, hakika Ibrahim, kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Kwa sababu Mungu aliona wanadamu wanaposhindana, ili mashindano yafike mwisho, kilichokuwa kinakomesha mashindano ni kiapo. Kwa hiyo akamwapia Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Hiyo baraka iliyoamriwa juu yako mpendwa, imeamriwa, imeambatanishwa na kiapo. Hakika kubarikiwa umebarikiwa na kuongezwa umeongezwa kwa jina la Yesu. Hiyo baraka lazima ikufikie, maana Mungu ameapa kwa nafsi yake. Amesema kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Pokea kiapo cha Bwana kwa jina la Yesu. Na kikomeshe mashindano ya maneno kwa jina la Yesu. Kikomesha hayo mawazo unayowaza, unayojihurumia kwamba wewe ni maskini, wewe huwezi, wewe hauwezi kwenda kiwango kingine. Hayo mashindano ya mawazo yakomeshwa kwa kiapo cha Bwana kwa jina la Yesu. Kubarikiwa umebarikiwa na kuongezwa umeongezwa kwa jina la Yesu. Kiapo hiki kikomeshe mashindano ya maneno. Kikomeshe. Na hiyo roho inayokuzuia usiwe mtoaji ikomeshwe kwa kiapo hiki. Ingia kwenye agano la baraka, kubarikiwe uongezeke kwa jina la Yesu. Akamwambia Ibrahimu, akamwambia hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza.
Sasa nina shida gani? Baraka zimeamuriwa, alafu zina kiapo. Aliyeziamuru ni Bwana wa majeshi. Lazima zinifikie, hakuna wa kuzuia kwa jina la Yesu. Maisha ya agano na Mungu yanasababisha baraka za Mungu zije juu yako. Maisha yako yaambatane na muujiza wa kimungu. Ngoja nikwambie, wapendwa watu wa Mungu, tunaishi maisha yanayoambatana na miujiza ya kimungu. Hatuishi pale tunapoishia kwa akili zetu. Ndiyo, unafanya kazi, mshahara ni huu, lakini kuna muujiza wa kimungu unaenda na wewe. Kuna matokeo mengine yanatokea ya kushangaza mle. Kwenye biashara yako kuna matokeo ya kushangaza yanatokea mle. Kuna miujiza inatokea mle. Maisha ya watu wa Mungu ni maisha ya imani. Tumejifunza asubuhi kwa kutii maagizo na imani. Kwa kutii maagizo na imani, maisha ya watu wa Mungu yanaambatana na miujiza ya kimungu. Ndiyo, si nimekushuhudia mimi kwa kifupi tu, kwa uchache hapa. Ni mengi Mungu anafanya. Ili uyaone hayo, ingia kwenye maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Nataka tuende kwenye maombi, Zaburi ya 50. Hebu tusome Zaburi ya 50 tuende kwenye maombi. Mengine nimekatisha, muda ni mchache. Tusome Zaburi ya 50 tuende kwenye maombi. Zaburi mlango wa 50 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Zaburi
Alafu utaruka, ngoja. Zaburi 50 1 mpaka 8. Alafu utaruka utasoma 14 hadi 23. Tusome mistari ituongoze kwenye maombi. Tunakwenda kwenye maombi sasa.
Tasoma kitabu cha
Tulia, usikilize. Umeshaandika Zaburi ya 50 mstari wa kwanza. Zaburi ya 50 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu wa 14 mpaka wa 23. Hebu tuende kwenye maombi sasa. Zaburi ya 50. Tulia, sikiliza kwa makini. Tunaposoma mistari hii ni mingi, nikifafanua mmoja mmoja muda hautoshi. Nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi. Tukaombe, tujiweke wakfu kwa Bwana ili baraka za Mungu ziamuriwe juu yetu zinazoambatana na kiapo cha Bwana. Ukomo wa mashindano, zikomeshe mashindano. Kiapo cha Bwana kikomeshe mashindano ya mawazo ya kujihurumia na kukata tamaa, kujiona maskini. Hayo mashindano yote yakomeshwa kwa kiapo cha Bwana. Kiapo gani? Hakika kukubariki anakubariki na kukuongeza anakuongeza. Hilo lipata nafasi ndani yako kwa jina la Yesu. Ile kujiona maskini skini leo inakoma kwa jina la Yesu. Kitakachopata nafasi ndani yako wewe umebarikiwa. Na tuko ndani ya mwaka ambao mwaka wa kupanuliwa kwa jina la Yesu. Ndio upokee sasa, mimi nimebarikiwa. Hiyo ndio iingia ndani yako. Yale mawazo ya kujihurumia na kukata tamaa yakome kwa jina la Yesu. Yanakomeshwa na kiapo cha Bwana kwamba hakika nimebarikiwa, hakika nimeongezwa kwa jina la Yesu. Hilo lipata nafasi ndani yako kwa jina la Yesu. Zaburi ya 50. Tunapokwenda kuomba, Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hadi wa 8, alafu utaruka utasoma wa 14 mpaka wa 23.
Zaburi ya 50 mstari wa kwanza hata wa 8. Neno la Mungu linasema,
Kumbuka somo ni kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Tunakwenda kuomba hiyo, kuishi maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Agano la kidhabihu na Mungu. 51 Zaburi.
Mungu Bwana amenena, ameita nchi.
Mungu amenena, ameita nchi.
Toka
Amenena, ameita nchi. Amemuita nani? Kuna mtu Mungu anamtaka leo. Sikiliza, tunapokwenda kwenye maombi hapa, na iwe wewe kwa jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anamtaka leo. Kuna jambo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako la kubadilisha historia ya maisha yako kabisa. Ameita, amenena, amemuita nani? Je, ni wote? Ni yupi Mungu anamuita? Hebu endelea.
Toka maawio ya jua hata macheo yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri. Mungu amemulika.
Mungu amemulika. Mungu amemulika, ameona mtu. Kuna mtu Mungu amemuona hapa. Mungu amemulika kanisa la mahali hapa. Nimekuambia hiki ninachokifundisha sijawahi kufundisha mahali pengine, ndio hapa. Mungu amewaona. Kuna jambo Mungu anataka atende, ndio maana amemtumia mchungaji kunileta mahali hapa. Mungu ana njia nyingi. Ameona asisimame mchungaji, Mungu amemtumia mchungaji alete mtu mwingine ambaye ndio mimi hapa, ili neno hili likufikie kupitia mimi. Hata kwake lingepitia, lakini Mungu ameamua kwamba kusudi yake lipitie kwangu. Amemulika makanisa ya eneo hili, amemulika makanisa ya Dar es Salaam, ameona kanisa la mahali hapa, amekuona, ameita, amekuona. Kuna jambo anataka na wewe leo. Liko jambo Mungu anataka na wewe leo. Amemulika. Mpaka anamulika ni wachache. Wanatafutwa kwa tochi. Patikana kwa jina la Yesu. Kanisa, patikana kwa jina la Yesu leo. Amemulika, amekuona. Ni nani anayemwita? Ni nani aliyemulika akamwona? Ni nani? Hebu endelea. Ni nani?
Mstari wa 3 anasema Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza.
Ndiyo.
Moto utakula.
Yupo mahali hapa amekuja wala hata nyamaza. Ana jambo la kusema. Mungu ameona maisha uliyoishi, ana jambo la kusema. Leo anatuongoza kwenye maisha ya agano la kidhabihu. Wewe ulikuwa unaishi maisha ya agano la kidhabihu, Mungu amekuona, ana jambo na wewe. Na ambaye ulikuwa hujaanza hayo maisha, Mungu anakuongoza leo, ana jambo na wewe. Baraka zimeamuriwa, kiapo cha baraka kiko juu yako kwa jina la Yesu. Hakika kubarikiwa umebarikiwa na kuongezwa umeongezwa kwa jina la Yesu. Amemulika, ameona. Amemwona nani? Amemwona nani? Endelea. Nani amemulikwa akaonekana? Ni nani?
Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu.
Ataziita mbingu. Mpendwa, mbingu, mbingu kwa ajili yako. Mbingu zinaitwa, zimefunguka kwa ajili yako. Mungu ana jambo na wewe.
Na nchi pia awahukumu watu wake.
Msifika mstari wa ngapi?
Tuko 4.
Twende.
Wa 5. Nikusanyieni.
Tulia. Sikiliza anaowaita sasa. Aliyemulikwa akaonekana, msikilize.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni wacha Mungu. Tulia kwanza. Tulia. Nikusanyieni wacha Mungu. Unanisikia? Sikiliza. Mungu anakuita, njoo. Nikusanyieni wacha Mungu. Nikusanyieni wacha Mungu. Wacha Mungu nikusanyieni. Je, ni wacha Mungu tu? Wacha Mungu tu. Ameishia kusema nikusanyieni wacha Mungu, akaishia hapo. Nikusanyieni wacha Mungu
waliofanya.
Anza tena, nikusanyieni wacha Mungu.
Nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Hao ndio Mungu anawataka leo. Anasema nikusanyieni, nileteeni. Wapendwa, Mungu anakutokea leo na amesema anakuja wala hatanyamaza. Yuko mahali hapa leo, ana jambo na wewe. Wacha Mungu waliofanya agano la dhabihu, agano la zaka, agano binafsi na Mungu. Anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Anawataka wa nini? Endelea, twende kwa kasi kidogo. Anawataka wacha Mungu wa nini? Twende mstari wa 6. Kumbe anasema anawataka wacha Mungu waliofanya agano naye kwa dhabihu. Anawataka wa nini? Nini anataka kitokee? Mstari wa 6, soma mstari wa 6.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Na mbingu zitatangaza haki yake. Wacha mbingu itangaze haki yako leo. Wacha mbingu itangaze haki yako leo. Kwa jina la Yesu, mbingu inatangaza hakika. Kubarikiwa umebarikiwa na kuongezwa umeongezwa. Anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mbingu inatangaza haki yake. Twende, inatangaza haki yake. Mbingu inatangaza haki yake. Mstari wa 7, endelea hapo ulipoishia. Mbingu inatangaza haki yake.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Mungu ndiye hakimu.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena.
Ndiyo, nena Bwana, nena, nena Bwana. Umetuita tukusanyike, wacha Mungu tuliofanya agano nawe kwa dhabihu, tumekusanyika, tuko hapa Bwana. Nena, tuko tayari kusikia. Mama yule yuko tayari kusikia, baba yule, kijana yule, binti yule, mtoto yuko tayari kusikia. Nena Bwana, maana umesema utakuja wala utanyamaza. Nena mahali hapa leo, wako wacha Mungu waliofanya agano nawe kwa dhabihu. Nena Bwana, nena Bwana, nena Bwana. Fungua moyo wako mpendwa. Mungu anataka afanye jambo jipya leo. Nena Bwana, nena, nena, nena. Twende, endelea, nena.
Anasema mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndiye niliye Mungu Mungu wako, Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
kabisa, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu, maana umeingia kwenye agano la dhabihu. Tunapokuwa tufanye kwa uaminifu ndio tunakemewa kemewa. Tusipotoa zaka kamili ndio tunakemewa kemewa na vitu vinaharibika. Tunapoingia kwenye agano hata tukemea kwa ajili ya dhabihu tena. Hebu twende mstari wa 14. Twende mstari wa 14.
Mstari wa 14 anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru.
Mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Timiza nadhiri zako mpendwa.
Ukaniite siku ya mateso.
Ukaniite siku ya mateso, Nitakuokoa.
nitakuokoa.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa. Uko wokovu wa Bwana mahali hapa. Ametukusanya kwa ajili ya wokovu wake. Ni mbingu zinanena, ni Bwana ananena. Anasema nitanena kwa wacha Mungu wangu waliofanya agano na dhabihu. Nitanena. Nitanena. Mstari wa 16.
Bali mtu asiye haki Mungu amwambia.
na asiye haki asikie. Ngoja, wacha Mungu. Sikia wacha Mungu. Mbingu zinanena. Baraka iko juu yako. Hata kukemea kwa ajili ya dhabihu. Toa nadhiri zako na dhabihu za kushukuru. Mbingu inanena. Asiye haki naye asikie. Huyu wa pili asiye haki. Asiye haki anaambiwaje?
Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu?
Una nini kutangaza sheria yangu wewe?
Na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Unaweka agano kinywani wakati utimizi agano. Una nini wewe? Una nini kutangaza sheria ya Bwana wakati uishi sawa sawa na neno? Una nini wewe? Bwana na akukemee kwa jina la Yesu. Yeah. Kwa maneno ya midomo tu unasema lakini ufanyi. Una nini kuweka sheria ya Bwana kwenye kinywa wewe? Una nini wewe usiyebadilika? Una nini wewe usiyetii? Una nini? Hebu endelea.
Mstari wa 17. Maana wewe umechukia maonyo.
Umechukia maonyo. Kuna watu hawataki maonyo. Hawataki. Wanashika sheria ya Bwana, hawataki maonyo, hawataki kubadilika. Una nini wewe? Twende.
Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Kuna watu wanatupa neno la Mungu. Hata hapa tunaongea utoaji, kuna watu wanayatupa huko,
Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye.
Mwizi ukawa radhi naye.
Ukashirikiana
na wazinzi.
Na wazinzi.
Kinywa chako kimenena hila, umesingizia, umesengenya. Mstari wa 20. Umesingizia, umesengenya, una nini kutangaza sheria ya Bwana wewe? Sikiliza kanisa. Sikilizeni watumishi wa Mungu tunaotumika madhabahuni na kanisa lote. Usijichanganye. Waimbaji mnaimba hapa, mnaimba vizuri sana. Msitamke sheria ya Bwana kwenye vinywa vyenu wakati mnaiba zaka. Acheni huo mchezo. Acha huo mchezo, acha. Walimu, wahubiri, wote sisi ni watumishi. Acheni michezo ya maigizo. Unaposema sheria ya Bwana, ishi sawa sawa na sheria ya Bwana, ishi sawa sawa na neno la Bwana. Acha maigizo kwa jina la Yesu. Usiye haki Bwana anakukemea, badilika. Umekataa maonyo, una nini wewe? Una nini wewe? Badilika leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Mstari wa 20.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya. Nami nikanyamaza.
Nikanyamaza. Mungu akanyamaza.
Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
Ukafikiri, yani ukafikiri na Mungu ni kama wewe. Amekunyamazia kwa muda mrefu ukafikiri Mungu ni kama wewe. Nakwambia kwa neno hili la leo mpendwa, badilika. Badilika. Kwa nini Sunday school Mungu aseme na sisi neno hilo na kipindi hiki neno hilo? Kwa nini? Mungu anakutaka. Badilika mpendwa. Badilika.
Amina.
Kuna watu mmefanya maigizo mengi, mkaona hakuna anayejua, mkaona Mungu amenyamaza, hata watumishi wake hatujafunuliwa, hatujaona. Unajifariji, unasema mbona hakuna anayeona, mbona nimeishi maisha haya kwa muda mrefu, mbona naiba zaka hakuna anayejua, mbona na tabia ya uzinzi hakuna anayejua. Unajifunza hakuna anayejua. Bwana akukemea kwa jina la Yesu. Badilika leo.
Amina.
Mungu sio kama wewe. Ulipoona amenyamaza ukafikiri ameacha. Amekupa muda wa kubadilika.
Walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Nitakukemea.
Yafahamu hayo ninyi mnaomsahau Mungu. Nisije nikawararueni. Asipatikane mwenye kuwaponya. Atoaye dhabihu za kushukuru Ndiye anayenitukuza.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye ninayemtukuza.
Naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu.
Atoaye dhabihu za kushukuru nitamtukuza. Anayetengeneza mwenendo wake nitamwonyesha wokovu
wangu.
Nitamwonyesha wokovu. Anayetengeneza mwenendo wake nitamwonyesha wokovu. Atoaye dhabihu za kushukuru nitamtukuza. Atengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu. Mungu anataka akutendee leo, uone wokovu wa Bwana leo.
Amina.
Tengeneza mwenendo wako leo.
Amina.
Aliponyamaza ukafikiri yeye ni kama wewe, anaona yale mambo unayofanya yasiyompendeza Mungu, Mungu anaona. Alipokaa kimya ukafikiri yeye ni kama wewe, yeye anaona. Leo tengeneza mwenendo wako. Anataka kukubariki, anataka kukuinua, anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Tengeneza mwenendo wako leo. Acha wizi wa zaka, acha uzinzi, acha tabia za ajabu ajabu. Tengeneza mwenendo wako leo. Mungu anataka kukubadilisha, anataka uone wokovu wake. Anasema utaniita siku ya mateso, naye atakuonyesha wokovu. Simama kwa miguu yako. Funika macho. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Funika macho yako. Tunaomba nini? Kuingia kwenye maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Kuanza maisha ya agano la kidhabihu na Mungu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano la dhabihu na mimi. Wacha Mungu, sio wacha Mungu tu, waliofanya agano la dhabihu na mimi. Nikusanyieni hao. Mbingu inatangaza. Mbingu inatangaza haki yake. Haki ya Mungu isimame na wewe. Mbingu inatangaza haki yake. Daudi akasema, ni nani basi ajiweke wakfu kwa Bwana leo, ili Mungu amtumie, ili Mungu amuinue. Maana mikononi mwa Mungu mna uweza na nguvu, tena mikononi mwake mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Mungu anataka kukuwezesha. Ameona mahali umeshindwa, ameona mahali akili yako imeishia, anataka kukuwezesha. Mikononi mwake mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Na baraka imeamuriwa iko juu yako. Hiyo baraka ina kiapo. Hakika kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Ameapa kwa nafsi yake kukubariki na kukuongeza. Nyosha mikono yako miwili juu tunapokwenda kuomba. Iko nafasi. Wacha Mungu tumekusanyika, tuliofanya agano na Mungu kwa dhabihu. Mbingu imetangaza haki, atakuokoa, anakubariki, anakuinua. Lakini mbingu imetangaza, una nini wewe unayeweka sheria ya Bwana kwenye kinywa chako, wakati umekataa maonyo, umekataa maagizo, umekuwa msengenyaji, umekuwa mzinzi, mwizi, umeiba zaka? Una nini wewe kushika sheria ya Bwana? Una nini wewe kunena sheria ya Bwana? Mbingu imetangaza, imeita leo, atengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu. Mpendwa, Mungu anakuhitaji. Mungu anataka afanye mambo makubwa na wewe. Mungu anataka afanye mambo makubwa na wewe. Ingia leo kwenye maisha ya utii, kwenye maisha ya uaminifu. Tumeanza kipindi cha Sunday School, maisha ya uaminifu. Ingia, tengeneza mwenendo wako. Acha tabia ya wizi wa kumwibia Mungu zaka. Acha tabia chafu za uovu, acha.
Mbingu inatangaza haki leo. Inatangaza haki. Hakika kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Wewe unayesema mwenendo wangu hauko sawa, aidha umeokoka au hujaokoka, tuna nafasi ya kutengeneza mwenendo wetu leo. Anasema anayetengeneza mwenendo wake ndiye atakayemwonyesha wokovu. Ndiye atakayemwonyesha wokovu. Unashindana, unaishi maisha ya kushindana. Kutoa zaka unashindana, unashindana. Hiyo ni roho, haitaki ubarikiwe, haitaki baraka za Bwana zije juu yako, haitaki hiyo roho, haitaki. Unashindana, unashindana. Iko neema ya Mungu mahali hapa, na mahali hapa ni pazuri kama nini. Mungu yuko mahali hapa. Wewe unayesema nataka kutengeneza mwenendo, nataka nianze maisha mapya na Bwana, sogea madhabahuni. Watumishi wa Mungu wako hapa watakuombea. Sogea madhabahuni. Unayesema nataka kutengeneza mwenendo wangu, nataka nianze maisha ya kumtii Mungu kwa 100%, sogea madhabahuni pa Mungu. Mungu anataka aweke agano la kidhabihu na wewe. Sogea madhabahuni tuombe pamoja na wewe. Sogea madhabahuni tuombe pamoja na wewe. Kabisa kutoka moyoni umedhamiria sasa naanza maisha mapya ya agano la kidhabihu na Mungu. Natengeneza mwenendo wangu nianze upya. Sogea hapa mbele tuombe. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Wote tuliobaki kwenye vitu nyosha mikono juu. Wote waliobaki kwenye vitu, wote walio mbele, waliokuja mbele, waliokuja, nyosha mikono juu. Tunakwenda kuomba sasa. Funika macho yako, tulia. Tuko mbele za Mungu. Ameita, amesema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mbingu inatangaza haki yake. Mbingu inatangaza haki yake. Lakini akasema una nini wewe usiye haki? Unaweka sheria kwenye sheria yangu kwenye kinywa chako, wakati unaishi maisha machafu. Anasema nikanyamaza ukafikiri mimi ni kama wewe. Lakini leo amesema, amemulika, ameona. Ametafuta, amemulika, ameona. Mpendwa, hakuna kinachojificha mbele za Mungu. Kila kitu kiko wazi mbele za Mungu. Mungu akubariki kwa moyo wa kutengeneza, kwa moyo wa utayari wa kutengeneza. Mungu akubariki. Na Mungu anafanya jambo jipya leo, hautabaki vile. Na ameahidi hata kukemea tena, maadamu unatengeneza mwenendo wako. Badala yake baraka za Bwana zilizoamriwa juu yako utaziona juu.